Kufuatia ziara ya mwanaharakati na wakili Morara Kebaso katika kaunti ya Isiolo na kufichua jinsi serikali ya kaunti ya Isiolo ilivyotumia fedha kukamilisha ujenzi wa uwanja wa michezo wa Isiolo, viongozi kutoka kaunti ya Isiolo walijitokeza na kumkashifu kwa kupeana habari walizodai sio za kweli, wakiweka bayana jinsi pesa ilivyotumika.
Circulating the wrong information concerning the stadium. That alisema hii stadium there is corruption. But so far we have only paid 231 and the contract 231 million and the contract sum is 345. So there is no money lost. There is value for money. So far, there is value for money according to me. The law is the one which guides how money should be used. When we budget for it, we budget according to what does the policy say.
Office of the Governor, we wrote a letter. We requested for an external engineers to come and evaluate the project. That is the report that I gave, that the project is at 67.0%. And initially, the value for money has been achieved according to that report. So the total money paid is 231 million 622 million 838 Kenyan shilling. That accounts for 66.9% of the total project. The reason as to why we had some delays to this project was there were issues surrounding, you know very well, in 2020 we had COVID-19, and for a whole year we were unable to do this project. There are also very heavy rains that hampered the project success, and also due to the public outcry, EACC intervened into the project, and there was some investigation that was going on, and we were unable to continue with the project. The stadium was still under construction. Through our governor, we were able to have a very serious discussion on how to help our youth waweze.
Lakini hata baada ya kuweka wazi jinsi pesa hiyo ilivyotumika, bado waliacha maswali mengi bila majibu. Afisa msimamizi idara ya vijana na michezo Diba Abduba ameeleza kuwa uwanja huo umekamilika asilimia kuwa pesa zilizotumika hadi kufikia sasa ni shilingi milioni 231,622,838. Fedha hizi zikitofautiana pakubwa na ripoti ya Controller of Budget. Kulingana na Duba, serikali ya kaunti ya Isiolo katika mwaka wa kifedha wa mwaka 2018 2019, serikali ya kaunti ilitenga shilingi milioni 130 kwa mradi wa ujenzi wa uwanja huo, na mwanakandarasi akapokezwa pesa hizo zote za mwaka huo wa kifedha. Taarifa ya Duba ikioana na ile ya afisi ya Controller of Budget. Mwaka wa 2019 2020, pesa iliyowekwa kwenye bajeti kulingana na serikali ya kaunti ni milioni 50,742,170. Pesa iliyolipwa mwanakandarasi mwaka huo ikiwa ni shilingi milioni 16,798,652. Ripoti hii ikitofautiana na ile ya Controller of Budget, kwani kiwango kilichotengwa mwaka huo ilikuwa ni shilingi milioni 49,946 na 48. Mwanakandarasi akalipwa kiwango chicho hicho cha shilingi milioni 49,946 na 48, hii ikiwa ni asilimia 100 ya malipo ya mwaka huo, kinyume na serikali ya kaunti inavyodai. Mwaka wa 2020 2021, serikali ya kaunti ikidai pesa zilizotengwa ni shilingi milioni 62, huku mwanakandarasi akipokezwa milioni 36,930,330, tofauti na ripoti ya Controller of Budget ambayo bajeti iliyotengewa mradi huu mwaka huo ni milioni 86,015,510, asilimia 71.1 ya pesa hiyo ikipokezwa mwanakandarasi, hii ikiwa ni milioni 61,136,108 mwaka huo, kinyume na serikali ya kaunti inavyodai. Mwaka wa 2021 2022, serikali ya kaunti ikitenga shilingi milioni 75 kwenye bajeti, mwanakandarasi akipokezwa shilingi milioni 47,833 856 tofauti na ilivyo katika ripoti ya Control of Budget mwaka huo. Kulingana na ripoti ni kuwa serikali ya kaunti ya Isiolo ilitenga shilingi milioni 75 na kumlipa mwanakandarasi shilingi milioni 27 pekee, wala sio shilingi milioni 47 kama serikali ya kaunti inavyodai. Gavana wa Isiolo Abdi Guyo akidai kuwa mradi huo ulikwama kutokana na uchunguzi uliokuwa unaendeshwa na tume ya kupambana na ufisadi EACC. Lakini je, nani msema ukweli? Headmaster Waweru nikiripotia Headmaster Networks.